Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji darsa zetu hizi, bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, hususan kupitia masala mazima ya Qur'ani na matumizi yake, namna ya kusoma na fadhila zake utazipata vipi. Insha Allah, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kuna sisi hichi ambacho Allah ametujalia na sisi tunakufundisheni nyinyi ili mpate kuvitumia na mpate faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratu Sajida. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratu Sajida fi lailatin asbaha al-maghfura anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratu Sajida, mtu yoyote atakayesoma hii Suratu Sajida fi lailatin, ukaisoma sura hii wakati wa usiku, basi asbaha al-maghfura anhu, ukiamka asubuhi Mwenyezi Mungu atakuwa ameshakusamehe madhambi yako yote. Suratu Sajida ukiisoma wakati wa usiku mara moja tu, basi ukiamka asubuhi tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amekusamehe madhambi yote. Soma sura hii wakati wa usiku kabla kulala, ili ukiamka asubuhi uwe kama mtoto aliyezaliwa leo katika tumbo la mama yake. Soma sura hii, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.